Yes, kama ambavyo nilikuahidi kwamba na kusogezea kikosi cha klabu ya Simba ambacho kimeweza kuwasilishwa kwenye mfumo wa usajili wa FIFA, CAF na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania TFF. Ni nani na nani? Na kwenda kukutajia list ya wachezaji 28 ambao Simba imeweza kuwaingiza kwenye mfumo, lakini pia na kwenda kukutajia wachezaji ambao Simba imeweza kuachana nao na wachezaji wapya wote utakwenda kuwafahamu hapa. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, basi ni kuombe tu bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha kialama cha kengele, na uwe mtu wa kwanza kuzipokea taarifa za michezo zote ambazo zitakuwa zinakujia kila siku kwa masaa 24. Sasa wachezaji wa mnyama Simba ambao tayari dirisha dogo la usajili la Januari wameshamaliza kazi na wao wanakwenda kuwatangaza wachezaji hawa. Sasa nakwenda kukutajia wachezaji wote ambao Simba imeweza kuwaingiza. Tukianza na magolikipa, yuko Djibrilla Kassali Mahamudu Tanja, huyu ni golikipa mpya, lakini pia wa pili ni Yakubu Suleiman Ali, lakini pia golikipa wa tatu ni Hussein Abel na golikipa wa nne ni Alexander Erasto. Hao ndio magolikipa watakaokwenda kukiongoza kikosi cha Simba kwa ujumla wake msimu wa 25-26 baada ya dirisha dogo kuwa limekamilika rasmi. Upande wa mabeki yuko Shomari Salum Kapombe, yuko David Kameta Duchu, yupo Anthony Mligo, yupo Nickson Kibabage, lakini pia yupo Rushine De Reuck, lakini pia yupo Wilson Nangu, yuko Ismail Oliver Touré pamoja na Vedastus Masinde. Hao ndio mabeki ambao wamejumuishwa kwenye mfumo wa usajili ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Tunaenda kwenye eneo la viungo. Eneo la viungo walioingizwa kwenye mfumo yuko Yusufu Ali Kagoma, yuko Naby Camara, yuko Morris Abraham, yupo Hussein Semfuko, yupo Ladack Juma Chasambi, yupo Elie Mpanzu, yuko Neo Maema, yupo Kibu Dennis Prosper, yupo Clatous Chota Chama, yupo Libasse Gueye, yupo Anicet Oura, yupo Innojospinloemba na wa mwisho ni bwana Alassane Maodo Kante. Hao ndio viungo ambao watakwenda kukiongoza kikosi cha klabu ya Simba. Eneo la ushambuliaji yuko Selemani Mwalimu, yupo Jonathan Sowah na lipo ingizo jipya la mchezaji wa kuitwa Baraka Mwangosi. Hao ndio wachezaji ambao Simba imekamilisha kuweza kuwaingiza kwenye mfumo wa usajili mpaka hivi sasa tunazungumza. Leo dirisha dogo linafungwa rasmi kwa msimu huu wa 25-26. Kwa hiyo hilo ndo jeshi kamili la mnyama Simba. Sasa niende kukutajia idadi ya wachezaji ambao wametoka mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Yuko Joshua Mutale, huyu ametolewa kwa mkopo. Yuko Steven Desse Mukwala, huyu ameuzwa pale Libya. Lakini yupo Mohammed Bajaber, huyu ametolewa kwenye mfumo wa usajili ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia yuko Musa Kamara, yupo mchezaji mwingine Chamou Karaboue, lakini pia yuko Jinchaz Awa ambaye ameuzwa moja kwa moja. Yuko Awesu Ali Awesu, huyu ametolewa kwa mkopo Polisi ya Kenya. Lakini yuko Muzamiru Yasini Saidi Selemba ametolewa kwa mkopo kwenda TRA United. Hawa ni wachezaji ambao Simba imeweza kuwatoa mpaka hivi sasa. Sasa kuna scenario moja ambao Simba mpaka hivi sasa wameweza kuifanya. Katika dirisha dogo la usajili kuna kanuni ambayo CAF wanaiguide kwamba klabu inatakiwa kuwaingiza wachezaji wanne pekee wa kigeni kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo hawataki kuzidi wanne. Na Simba Mpaka hivi sasa wachezaji wanne ambao imewaingiza kwenye mfumo wa usajili wakiwa ni wa kigeni. Yuko Djibrilla Kassali, huyu ni golikipa. Yuko Ismail Oliver Touré, huyu ni mlinzi wa kati, lakini pia yuko mchezaji ambaye ameweza kuingizwa kwenye mfumo ambaye ni mchezaji mpya katika eneo hilo. Tunazungumza ni mchezaji ambaye wa kuitwa Clatous Chota Chama. Huyu ni mchezaji wa tatu ambaye klabu ya Simba imeweza kumuingiza kwenye mfumo wa usajili, na wanne ni Libasse Gueye. Hao ni wanne pekee ambao wameingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo mchezaji wa kuitwa Anicet Oura, mchezaji wa kuitwa Innojospinloemba, hawa hawatatumika kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu. Sasa hii scenario ambayo nilikuwa nazungumza ni kwamba Mohamed Bajaber kimataifa anaruhusiwa kucheza kwenye kikosi cha Simba, lakini ligi ya ndani ameweza kutolewa. Sasa shughuli inabaki kwa upande wa mnyama Simba kwamba wachezaji hawa wawili atakula hasara, hawataenda kutumika kwenye michuano ya kimataifa. Sasa nikutajia wachezaji kamili ambao wanatambulika mpaka hivi sasa kwenye upande wa Simba kwa wachezaji wa kigeni 12 pekee. Wa kwanza ni Djibrilla Kassali Mahamudu Tanja, wa pili ni Clatous Chota Chama, wa tatu ni Oliver Touré, wa nne Rushine De Reuck, wa tano ni Innojospinloemba, wa sita ni Anicet Oura, wa saba ni Libasse Gueye, wa nane ni Jonathan Sowah, wa tisa ni Elie Mpanzu Kibisawala, wa 10 ni Neo Maema ambaye huyu alikuwa kwenye scenario ya kuweza kutolewa kwa mkopo lakini amebakizwa. Lakini wa 11 ni Nabby Camara na wa 12 ni Alassane Maodo Kante. Hao ndio wachezaji rasmi ambao wameingizwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba pale shirikisho la mpira wa miguu TFF, wakisomeka ni wachezaji wa kigeni na watakwenda kuitumikia klabu ya mnyama Simba. Kwa hiyo rasmi hilo ndio jeshi kamili la mnyama Simba litakalokwenda kukiongoza kikosi hiki kupigania michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau CRDB Federation Cup. Niambie kwa namna ambavyo nimekutajia listi hii, manake hakuna mchezaji yoyote mwingine ataingizwa kwa wakati huu ambapo mnyama ameweza kusubmit majina yake shirikisho la mpira wa miguu CAF pamoja na TFF. Niambie mchezaji yupi hayupo kwenye kikosi hiki unaamini alipaswa kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Simba na umemwona ametolewa kwa mkopo ama ameuzwa, na unaamini viongozi wa Simba hapa kuna mahali wamekwama, kwani mchezaji huyo unamuona alikuwa na potential ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Shusha mtazamo wako, nini unakiona hapa? Lakini pia mchezaji gani ambaye unamuona amesalia kwenye jeshi hili la mnyama Simba na unaona kabisa huyu ni mchezaji wa kawaida ambaye pengine haendi kuisaidia jambo lolote klabu ya Simba kwenye kimataifa, lakini pia kwenye ligi ya ndani, unaona kabisa mchango wake huyu alitakiwa kupitishwa panga zito tena pasina huruma. Nini mtazamo wako juu ya kikosi hiki cha klabu ya Simba ambacho mpaka hivi sasa kimeweza kukamilisha sajili zake na wote wameshatambulishwa? Ni mchezaji mmoja tu pekee wa kizao ambaye ni Baraka Mwangosi hajatambulishwa, lakini kwenye mfumo wa usajili ameweza kujumuishwa na anatambulika kama mchezaji wa kikosi cha mnyama Simba. Upi mtazamo wako? Unaiona Simba ya asali na maziwa kwa kikosi hiki ama bado unaiona sajili zilizofanyika bado zinaonekana ni za kawaida na huoni kabisa kama kuna sehemu zinaenda kurudisha ile heshima ambayo klabu ya Simba iliitengeneza katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana michuano ya CAF, lakini pia kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara? Na kipi unafikiri kinatakiwa kufanyika kwa wakati huu ili kikosi hiki cha mnyama Simba pengine kiweze kuqualify kwenda robo finali, kwa sababu mpaka hivi sasa mechi tatu zimechezwa, Simba hajavuna hata pointi yoyote. Lakini pia kwenye ligi ya ndani, nini kifanyike ili mnyama Simba arejeshe heshima yake ya kubeba mataji kama ambavyo ilikuwa hapo awali alitwaa mataji mfululizo misimu minne? Mtazamo wako ni muhimu sana katika uwanja wa komenti hapo, lakini nikwambie tu ili usipitwe na yote yanayohusu michezo kila siku kwa masaa 24, basi unachopaswa kuweza kukifanya kwa wakati huu ni kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe hapo, libonyeze hapo, liguse, alafu pia kuna kialama cha kengele kitatokeza hapo, kiguse pia ili Usipitwe na taarifa hizi. Ukifanya hivyo basi utakuwa ukipokea ujumbe kwenye simu yako punde tukipakia taarifa mpya zinazohusu usajili, lakini pia zile ambazo zinahusu uchambuzi wa michezo pamoja na yale ambayo wasemaji wa vilabu mbalimbali hapa Tanzania wanayanena, awe ni Ahmed Ali, ni Ali Kamwe, ni Hashim Ibwe, ni Hussein Masanza, wote utakuwa ukiwapata katika chaneli hii. Mimi nikutakia wakati ulio mwema na bye bye.